Lau tungetambua umuhimu wa swala, tungetambua misingi ya swala, kisha swala ile ikaingia katika nyoyo zetu, ikaathiri nyoyo zetu, si tungekuwa kama hapa tulipofikia Waislamu. Leo Muislamu una swali, unamsengejaje mwenzako, unamsema vibaya mwenzako? Muislamu una swali, kwa nini ifikie Muislamu anamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hasiweze kuwa na kustahamili na jambo dogo na mapungufu ya mwenzako? Kwa nini usiweze kuziwia ulimi wako, ndimi zako? Kwa nini usiweze kusema kwamba namwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niweze kutunza mapungufu haya madogo madogo yanayopatikana kwa binadamu wenzangu? Ibada ya swala ndani yake kuna mafundisho mengi sana Waislamu, katika masala ya ushirikiano, katika masala ya makubaliano, katika masala mafungamano na kuto kudhalilishana, kuto kukosa kitu istihimali, kwamba ukakosa wewe kumvumilia mwenzako kwa mapungufu. Waislamu tujifunze kuchunga ndimi zetu, tusiwe tunazungumza kila jambo mnaloliona kwa mwenzako unalitaja tu.